Uhusiano kati ya Ujerumani na Ufaransa unayumba wakati huu ukionekana kuwa mbaya kuliko awali. Mvutano huu unajiri pia wakati mbaya, kwani unahujumu uwezo wa Umoja wa Ulaya kuchukua hatua dhidi ya migogoro iliyopo. Ripoti ya mwandishi wa DW Lisa Louis inasomwa studioni na John Juma.
Tangazo la hivi karibuni kwamba mkutano wa mawaziri wa Ujerumani na Ufaransa unaahirishwa hadi mwezi Januari linaonekana kufichua mzozo uliopo kati ya mataifa hayo mawili. Mara nyingi ushirikiano kati ya Ujerumani na Ufaransa hutajwa kuwa injini ya Umoja wa Ulaya, lakini wachambuzi wanasema mvutano wa sasa unahujumu uwezo wa umoja huo kuchukua hatua. Ikulu ya rais nchini Ufaransa, hata hivyo, ilisema mkutano huo umeahirishwa kwa sababu ya changamoto za ratiba za mawaziri wengi na vilevile ukosefu wa muda wa kuandaa mkutano huo. Hata hivyo, taarifa hiyo ya msemaji wa ikulu ya rais Ufaransa pamoja na ziara ambayo imepangwa kwa haraka ya kansela wa Ujerumani Olaf Scholz Jumatano hii kuelekea Ufaransa hazikuwashawishi wachambuzi. Stefan Zaindorf, ambaye ni naibu mkurugenzi wa taasisi ya wachambuzi wa ushirikiano wa Ujerumani na Ufaransa DFI, amesisitiza kuwa mikutano hiyo ni muhimu kwa Umoja wa Ulaya kufanya kazi. Ameliambia shirika la habari la DW kwamba hii ni mara ya kwanza kwa mkutano huo wa mawaziri kufutwa tangu mwaka 1963. Hivi karibuni Ujerumani ilipitisha bila ya kuifahamisha Ufaransa mpango wake wa dharura wa euro bilioni 200 kusaidia raia wake dhidi ya ongezeko la bei ya nishati. Wadadisi wanasema ingekuwa heshima ya kawaida kuifahamisha Ufaransa, kwani kitita kama hicho kinaweza kushawishi soko. Katika kisa kingine, wakati wa mkutano wa hivi karibuni wa jumuiya ya kujihami NATO, Ujerumani ilisaini makubaliano na nchi nyingine 14 za NATO kuhusu mfumo mpya wa ulinzi wa anga uitwao Sky Shield Initiative au ESSI, lakini Ufaransa haikujumuishwa. Hii ni licha kwamba tayari Ufaransa inatengeneza mfumo wa ulinzi wa angani dhidi ya makombora kwa jina Mamba ikishirikiana na Italia. Kwa upande mwingine, Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron alitangaza makubaliano kati ya nchi yake, Ureno na Uhispania ya kujenga bomba jipya la hidrojeni na gesi kati ya miji ya Barcelona na Marseille. Macron pia aliikosoa Ujerumani aliposema si vyema kwa Ujerumani wala kwa Ulaya ikiwa Ujerumani inajitenga. Sophie Pornschlegel, mchambuzi wa ngazi ya juu wa sera katika taasisi iliyoko Brussels, amesisitiza kuwa mpasuko kati ya Ujerumani na Ufaransa ndiyo rais wa Urusi Vladimir Putin anapenda na inahujumu uwezo wa Umoja wa Ulaya kuchukua hatua.